Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na katoto kake ka Princess Amara. Paula pamoja na katoto kake ka Princess Amara wako hapo wanacheza cheza. Sasa Paula anakambia sema mama, kenyewe kanasema dada.
Hmm? Mi ni mama. Sema mama. Sema mama Amara. Dada ndo nini? Sema mama. Hmm? Mi ni mama. Sema mama. Sema mama Amara. Dada ndo nini? Sema mama.
Sema mama, kenyewe kanasema dada. Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini mtoto anawahi sana kutamka neno dada kuliko mama. Kwa sababu kwamba mimi mtoto wangu anajua baba tu. Ukiona kaanza kuita dada ujue alipiga bao la mkono. Sasa kwamba ila we jamaa bwana sio mzima. Kwa sababu kwamba dada ni baba, hata watoto wa uzunguni huanza hivyo, wanamaanisha dadi. Sasa kwamba ila wewe kaka akili zako bwana. Huyu akasema pia kwamba hakuna kuwa mpweke, njoo okay matangazo. Kwa sababu kwamba watoto wa Europe na US wakisema dada means baba. Na huyu akasema pia kwamba ndio, anasema kwamba ni wanakuwa wanajifunza kusema daddy. Kwa sababu kwamba hapana love, anasema ni shai ya Mungu, lazima sote ambao hatuna changamoto ya kuongea tukiwa wachanga must kutamka neno hilo pasi kujali mantiki nyingine, bali ni Mungu tu kashaumba hivyo, sote tupitie kauli hiyo, na asiyeweza hawezi na hatoweza, na lazima ana changamoto. Yakasema pia kwamba sisi Wasukuma dada ni baba. Yakasema pia kwamba wanasema akianza na mama anakuwa bubu. Huyu akaja akasema pia kwamba siamini. Kwa sababu kwamba kweli, kwa sababu kwamba wangu alianza na mama, kwa sababu kwamba ukweli basi kama sio bubu kuwa kwamba basi kama sio bubu atakuwa kiziwi. Huyu akasema pia kwamba uongo bwana. Kwa sababu kwamba mimi nasikia akianza na baba kwamba aanze na hizo dada aje mama ataita baba baba, wanaita muda mrefu. Kwamba mimi nasikia akianza na baba kwamba aanze na hizo dada aje mama ataita baba baba, wanaita muda mrefu, alafu inarudi mama, wakiita tena mama basi ni mama haitaki. Yakasema pia kwamba mimi sijakuelewa, hata mimi sijamuelewa. Kwa sababu kwamba ni kweli mtoto katika makuzi huanza na maneno ambayo ni rahisi. Hata mtoto kugeuza viatu ni hatua. Huyu akasema pia kwamba neno jepesi kwa mtoto kuanza kutamka ni tata na dada, then baba na mama, yanafuata baadaye. Kwa sababu kwamba nachobisha kusema akianza na mama eti atakuwa bubu au atakuwa na kithethe. Anasema kwamba hiyo sio kweli, sio sayansi. Huyu akaja akasema pia kwamba kitu rahisi kwao kutamka, kutoa matamshi ni mama. Ni kama anabana, ni kama kwamba kitu rahisi kwao kutamka, kutoa matamshi mama ni kama anabana mdomo, lakini dada kinywa chake ni kama huwa huru zaidi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba mtoto anajifunza anachosikia. Kama ni mtoto wa kwanza atakuwa anasikia sana dada, mengine au namfundisha, anaweza kukuita jina lako sababu wanakuita jina lako sio mama. Sasa kwamba itakuwa ni kweli, maana mama yake anamuitaga sana dada Pau. Anamuitaga sana dada Pau. Sasa pia kwamba kuna katoto huku kanamuita mama yake Zai, wewe Zai, au ukimwambia muite mama hataki. Sasa kwamba kama mtoto wa Odo wangu anamuitaga mama yake Odo, anaiga wenzake mpaka leo, ni mkubwa kabisa, lakini anamuita mama yake, kumuita mama yake mama ni mara chache chache sana. Yakasa pia kwamba na mtoto akishindwa kutamka dada ujue hatoweza kuongea vizuri ukubwani au kutoongea kabisa, ndio wanapomuwahi kumtaka data, kwamba kumkata udata. Okay. Sasa pia kwamba hapana, ina mantiki love. Anasema kwamba nimeshare comment pale juu, dada unaiona rahisi lakini ni ngumu sana kwa watoto wenye changamoto. Anasema kwamba wazazi wao wana haha. Anasema kwamba aitamke hiyo kauli ya dada. Sasa ukiona wako kafaulu, mshukuru Mungu aisee. Sasa pia kwamba kwa sababu mama anamuita sana dada, kwamba kwa sababu mama anamuita sana dada Na mtoto anasikia na watu wa nyumba nzima wanaita dada zaidi, ila hakuna anayeita mama ndani. So mtoto atashika dada then baba alafu ndio mama. Kwa sababu kwamba mtoto wangu ana miezi 10 mpaka leo tunamfundisha mama wapi. Nasubiri hiyo new year, labda ameniandalia ni surprise ya kuniita mama. Kwa kwamba hii sidhani kama ndo sababu, kwangu hamna mtu anaitwa dada na alianza na dada. Nadhani ni nature tu sababu ndo maneno rahisi kutamkika. Huyu akaja akasema kwamba alo kweli yani. Yani kakianza kuita mama ni baba, unaweza toka na nguo mkononi au ukipita kwamba ukipita mama kwa nguvu alafu huko bafuni unaoga unadhani kapatwa na jambo zito. Vinaanzaga na baba, dada, mama mwishoni kabisa. Yakasa pia kwamba wadada anasema wadada wangu ana mwaka na miezi 2 anaita dada, kaka, baba majina ya watoto wenzie. Kuita mama hawezi. Kwa sababu kwamba mwanangu haiti mama kabisa, ananiita fau. Anamaanisha kwamba maana naishi na mdogo wangu ananiita dada fau. Anasema so mwanangu naye kakariri fau. Kwa sababu kwamba wangu alianza na baba, alafu kipindi ambacho sitaki hata kusikia neno baba. Yakasema pia kwamba umekaa na stress zako za utapata wapi pesa za pampers, mtu anaropoka tu baba baba unatamani hata umlambe kibao cha mdomo, ukikumbuka malaika unagairi. Kwa sababu kwamba hata kama watoto ni malaika, anasema wangu alikuwa ananiitia majaribuni sana. Kwa sababu kwamba na wanavyoongea kwa nguvu sasa, unaweza hata stuko ukakimbia nje. Sasa pia kwamba inatiaga hasira, yani hiyo hata mie, yani alianza baba, basi nilikuwa nachukia kweli jamani. Kwa sababu kwamba wenzetu mtoto akisema dada anamaanisha dadi. Kwa sababu kwamba hapana, sio kweli, bali ni Mungu tu anataka sote ambao hatuna tatizo la kiafya tuanze na kauli hiyo ya dada. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.